Kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeibuka na ushindi point 3. Cha pili tukiri kwamba timu yetu hatukucheza vizuri. Hicho mimi nataka kukiri wazi wazi. Lakini pia niseme kwamba hatukuja kucheza vizuri sisi. Sisi tulikuja kutafuta point 3 na ndio tumepata. Manake mechi hizi za mwisho zina pressure mingi sana. Unaona vile tumeanza vibaya, tukafungwa bao mapema, tukakomboa na tukarudi kwa mchezo. Nashukuru vijana kwa kujitolea, nashukuru kila mtu. Wapinzani wetu ndio watalalamika hichi na hichi na hichi, lakini ndio mpira. Hapa tunasubiri tusikie matokeo pande ule mwingine yako vipi na tujue tamati ya ligi imekwisha vipi. Sio uelewa. Leo ni kiri, sio uelewa. Ndio mfumo ule sisi tulichagua kufanya. Maana tukicheza vizuri hatupati matokeo. Na hatukuandikwa kuja kucheza vizuri, tuliandikwa kuja kupata matokeo. Pamba ilitaka point ndio ipande kwenda Premier. So tulikuja na mfumo wa kutafuta matokeo, sio wa kucheza mpira.
Ya kwanza niseme goli lao la kwanza labda sisi kwetu ingekuwa matatu, kwa sababu incidents, the same incidents, same area, huku upande huu, lakini huku unaadhibiwa, huku haiadhibiwi. Wakati mwingine vitu kama hivyo unasema okay, acha viendelee, labda maisha yanaweza kufika mbali, lakini unapomprovoke kwa mchezaji mtu mwingine kurudi kwenye hali ya kawaida na kuendelea na ile level ya performance aliyoianzisha inakuwa ngumu. Kwa hiyo inawezekana kwa jambo lile lilishusha temper au performance ya wachezaji wangu, lakini wakati mwingine pia hata zile kadi za njano ambazo zilitoka mapema sana, na mbaya zaidi unakuta labda wale walioonyeshwa kadi za njano ni central defender wangu. Ndio maana unaona hata nilazimika kufanya substitutes kwa ajili ya hao watu kwa kuavoid vitu vingine ambavyo vingeweza kutokea mbele ya safari. Kwa hiyo nasema tu kwa kipindi cha pili kuna makosa tumeyafanya na ndio yamesababisha kupata goli lao la pili, lakini ukweli ni kwamba ni game ambayo ilikuwa inahitaji kila mtu apate matokeo.
Tumepokea kwa faraja kubwa. Lengo letu sisi ilikuwa kuivuta ligi mpaka mwisho, pamoja na kwamba tulikuwa tunajua tunakwenda sambamba na Kitayosce. Kwa matokeo ya leo tunakwenda kucheza playoff na Mashujaa. Baada ya hapo tuna playoff na timu itakayotoka kwenye ligi kuu kati ya KMC na Mbeya City. Kwa hiyo hatuangalii ambacho kingekuwa, maana tunasema katika mechi tatu tulizotoa draw, tungeshinda moja katika zile, ama Sports ama Mbuni ama Kitayosce hapa nyumbani, leo tungekuwa tunasema mambo mengine, maana ilikuwa tofauti ya pointi 2, na ndio tumemaliza na Kitayosce tofauti ya pointi 1. Sasa okay fine, hilo limepita. Sasa hivi kazi kubwa ni kujipanga, tukijua tuna mechi 4. Kwa jambo kubwa sasa ni kwamba watu wa Mwanza tukahamasishana. Tulikuwa tunataka mpira wa Premier urudi Mwanza, na mpira wa Premier una gharama kubwa, una mambo makubwa, una hamasa kubwa. Hauwezi kukaa nyumbani ukasema tu unataka Pamba icheze ligi kuu. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wana Mwanza wote, na katika hili nasema kama ambavyo nimekuwa nasema siku zote, hakuna mwenye uwezo. Yaani ukiwa wewe ni mpenzi wa Pamba, una uwezo wa kuchangia alfu, hiyo hiyo alfu itasaidia kwenye maandalizi ya timu. Kwa hiyo sasa hivi kwanza kabisa twende tukajuane wanapamba wote, wanaochangia alfu, wanaochangia 10,000, wanaochangia laki, wanaochangia milioni, wote tukaimarike sasa hivi tukijua tuna mechi 4 ili kwenda Premier. 2 za Mashujaa, twende Kigoma tukashinde, turudi hapa tushinde, twende tukacheze na ama Mbao, sorry, ama KMC ama Mbeya City.